Hello, habari zenu wafuatiliaji wa chaneli yetu, na hapa unatakiwa kuwa na vitu vitatu kwa yule mtu ambaye anaanza kabisa jinsi gani anaweza akabeti sasa. Lakini pia njia hii sio kwa wale tu ambao wanaanza, hata wewe ambayo ni ninaweza kusema ni professional pia, njia hii inaweza ikasaidia katika kutoa mafanikio kwa. Unatakiwa uwe na live score yoyote ambayo unaitumia. Mimi natumia hii ambayo inaitwa nini? Okay, tuachane, lakini natumia live score hii ambayo inaitwa Flash Score, alafu natumia na wewe na application. Kwa sasa nimechukua na application, unaiona hiyo ni Goals Now, Goals Now, umeona eh? Alafu kitu cha tatu ni kampuni ambayo natumia, umeona eh? Ni kampuni ambayo naitumia. Kwa hiyo hivi vitu vitatu lazima uwe navyo. Kwa hiyo kwanza nitaenda kwenye Goals Now, umeona eh? Tunaenda kutafuta sasa tuweke mechi gani. Kwa hiyo hapo utachagua kati ya Flash Score au Goals Now. Tunaweza tukaingia labda Goals Now, okay? Tukishaingia Goals Now tutaenda kuangalia, okay. Sasa hapa tutaichukua tutaingia China na Saudi Arabia, hii under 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 na over, Japan over, okay. Unatafuta, si unaona jinsi ninavyotafuta mimi, unatafuta kweli zinaweza zikatoa. Tutaanza kuangalia hii ambayo ni twende Denmark, okay? Denmark ni ligi ambalo kwanza wanafungana, asili yao ni kufungana. Denmark pamoja hata na hawa hapa ambao ni Croatia. Asili yao ni kufungana. Kwa hiyo hapa nitaenda kuitafuta mechi ya hii hapa Hobro, umeona hii mechi ya Hobro nitaangalia hapa sawa, nitaenda kule kwenye ile nanilio live score, nitaingia hapa. Nikishaingia hapa nitaenda kutafuta Denmark, Denmark D D D D D D, okay, Denmark kidogo siko vizuri sana kwenye kusoma herufi. Denmark hii hapa, umeona eh? Ukifika hapa utaweza kuiona Hobro ni hii hapa. Kwa hiyo tutaklik hapa tutaingia head to head. System ni ile ile ambayo naitumia. Mechi iliyoisha alifungwa. Mechi lazima, yani lazima atafute goli moja huyu hapa. Lazima atafute goli moja kwa sababu mechi iliyoisha alifungwa, mechi iliyoisha tena alifungwa, tena hii sifuri. Lakini alishinda tu mechi kadhaa. Kwa hiyo hii pamoja na cup, lakini atahitaji kuonyesha heshima. Hobro pia utaweza kuona alifungwa, hii tu ndo alipata. Kwa hiyo hawa wataweza kutoa sasa wanaita GG ama over 2.5, na ukiangalia mara ya mwisho walishinda 1-0, 1-0. Kwa hiyo wenyewe ukichanganya na asili ya kufungana, kwa hiyo hapo tunachotakiwa kufanya ni kwenda tu kwenye huko ameweka over 2 goals now. Sasa sisi tutaenda kwenye Bet Power, okay? Bet Power hapa tutaandika hii mechi Hobro. Hobro. Kwa hiyo tafuta zile timu ambazo unahisi huenda utakipata kile ambacho kitu unachokihitaji. Usitafuta tu zile kwa sababu, tafuta tu zile kwa sababu labda mwemko mtu kaweka, unaangalia. Hii ina magoli mawili. Inaweza ikawa ni ngumu sana kupatikana. Yaani magoli matatu. Ila magoli mawili ni rahisi kwa sababu ile kaweka over 2 unaweza kuchagua uweke over 2.5 au uweke over 1. Sasa ukiweka over 2 mechi zita, ukiweka over 1 mechi zitakuwa nyingi. Bado tunarudi kule kule. Umeona? Kwa sababu Hobro namjua, Hobro namjua na huyu anaweza akapata hata goli mbili. Yaani correct yake hata 2-1 inaweza ikatokea. Kwa hiyo asilimia kubwa over 1 itatoka. Yaani hii hapa itatoka over 1. Kwa hiyo mimi nitaacha hiyo over 1. Mechi inayofuata ni mechi ya nitenda okay, mechi inayofuata ni mechi ya Zrinjski hii hapa nimeiona. Hawa wanatoa over 2.5. Hawa ni Croatia. Tutaenda Croatia. Umeona? Tutaenda Croatia. Njia ni hii tu. Hakikisha unatazama hii video mwanzo mwisho ili mradi ujifunze. Ya, ujifunze. Croatia ni hapa. Hapana, sio huyu. Hii Croatia ni wapi? Ah, Croatia Cup. Sibeniki. Sibeniki. Alafu kitu kingine, hizi cup hazinaga ushindani mkubwa pia. Mtu anaweza akafungwa magoli mengi. Sasa hii tunaweza kuona zile Helsinki, Sibeniki, Sibeniki. Hii mechi kwa sababu wamecheza muda mrefu au takriban mechi tatu.
Hazijatoa both team to score. Kwa hiyo zina asilimia kubwa kutoa both team to score kwa sababu wenyewe wana asili ya kufungana. Kwa hiyo safari hii huyu Singi atasema hapana, lazima nihakikishe na mimi napata ushindi. Ukizingatia mechi iliyopita alifungwa, alishinda hii hapa. Kwa hiyo pia yuko vizuri, alishinda akiwa na Urgent. Kwa hiyo utaweza kuona kumbe hapa goli mbili pia zinapatikana. Kwa hiyo tu unaweza ukaingia katika hii ukaandika Sibeniki. Hizo zote ninazokutolea hizi asilimia kubwa utakuja kuniambia Sibeniki. Sibeniki na nani. Zote nazo unazoziona hapa. Kama unabisha wewe zifuatilie tu. Okay, hii naona haipo. Hii haipo. Na kwani sasa ipo? Kwani sasa siweki hapa? Ipo hii hapa. Hizi zote ambazo nakwambia hapa asilimia kubwa lazima zitatupata mafanikio. Na twende kwa haraka haraka, tumeshapata, nimeshaweka over 1 kule. Nyingine tutampata nani? Tutampata nani? Tutampata nani? China na Katari. Hapa kwa haraka haraka Barnett. Huyu Barnett sasa tunaweka tu over 1.5, hata pia over 2 anaweza katoa. Barnett nadhani kama kuna season imeitoa jana, mechi sijaweka over 2, nilikuja kuweka nyingine, lakini Barnett huyu hapa. Huyu anaweza katoa. Na kwa sababu nimeshakuonyesha wewe utafuata hizo system ambazo nilizokuambia. Na kama kwa leo waliowahi over 2.5 sawa. Tayari umeshapata odds mbili. Kwa hiyo odds mbili hizi zinatosha kabisa. Zinatosha kwa yule mtu ambaye mwenye mtaji mkubwa. Sasa utaangalia tu sasa bwana, hapa nataka natafuta odds zangu mbili tu, nataka niweke kiasi kikubwa. Kwa hiyo hapo utaenda kumtafuta nani mwingine? Mfano Iraq. Hii mechi ni hao ni wagumu sana hawa Iraq hawa. Japokuwa Kuwait wanaweza kashinda. Tutatafuta mechi nyingine. Hapana, tusitake tamaa sana. Ni zile zile zinatosha. Zile zile zinatosha. Yaani zina asilimia kubwa hizo za kutoa. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi gani unaweza ukachambua. Mechi nyingine ni hii hapa, Vietnam na Thailand hao wanafungana. Umeona Vietnam na Thailand hao wanafungana. Netherlands Ujerumani wanafungana. Netherlands tunafahamu kwa ni mechi ambayo itakuwa na magoli. England na Finland inaweza kuwa na magoli, lakini hizo ulizoweka ni hizo hizo. Labda tungechagua Thailand. Thailand, ila ni zile zile tulizoweka. Asanteni sana, subscribe, comment, like, share. Nadhani nimekupa somo jinsi gani unaweza ukazitafuta hizi ama ukazisearch na kuzipata, na hizi zina asilimia kubwa sana hizi za kutoa hizi. Utakuja kuniambia Barnett, japokuwa sijachambua sana, lakini na asilimia kubwa kwamba inaweza hata kama isitoe, lakini nadhani imekupa mwanga fulani wa kuweza kuelewa. Lakini yeah, subscribe, comment, like, share. Asanteni.